Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Tukisoma Qur'ani katika Suratul Baqara aya 127, 28, 29, pale Mwenyezi Mungu anatupa historia namna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kihistoria ukitazama ni karne nyingi sana kutokea wakati wa Nabii Ibrahim alipokuwa na mwanawe Ismail, walipoamua kunyanyua kuta zile za Kaaba. Walipomaliza kujenga, Nabii Ibrahim aliomba dua. Miongoni mwa dua hizo Mwenyezi Mungu anatuhadithia tukio hili. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Hii ni aya ya Suratul Baqara 129. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika dua aliyoomba Nabii Ibrahim, anasema: ewe Mola wetu wa haki, wapelekee watu wa Makka, umma unaokuja huo mwisho, wapelekee mtume ambaye atatokana na wao. Kazi ya mtume huyo, yatlu alaihim ayatik, atakuwa na kazi ya kuwasomea aya zako. Si hivyo tu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na apate kuwafundisha kitabu, kwa maana hii Qur'ani, wal hikma, mufassirina wanatuambia kwa maana ya sunna, lakini wayuzakihim, na vile vile mtume huyo apate kuwatakasa kutokana na kasoro mbalimbali za madhambi. Innaka antal azizul hakim. Aya hii inatufundisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapa, wala hicho kizazi kitakachokuja kumleta Mtume sallallahu alayhi wasallam bado ni karne nyingi sana, lakini tayari Nabii Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu aje mtume, mtume huyo awafundishe watu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awafundishe sunna. Tujifunze katika hapa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kwamba mtume huyo awafundishe watu Qur'ani, ndiyo kitabu chenyewe. Hapa inapasa kwa kila Muislamu kujikagua yeye mwenyewe, kuangalia mahusiano yake yeye na hicho kitabu alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akatufundisha mahusiano yake yeye na hicho kitabu yakoje. Anapata muda akasoma maneno hayo, anajifunza kitu kutoka katika Qur'ani, na kama hajifunzi anaweza kujiuliza kwa nini. Manake Qur'ani ndiyo fahari ya Muislamu tangu Waislamu hao wa wakati huo mpaka leo waliokuja katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahari yao ni Qur'ani, ndiyo mwongozo wao na ndiyo kila kitu chao, mafundisho yao, kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Jumu'a aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Aya hii ina mahusiano makubwa kabisa na dua na maneno aliyokuwa akiyasema Nabii Ibrahim akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuletewe mtume, na mtume huyo aje kutufundisha dini kupitia kwenye kitabu chake. Hapa Mwenyezi Mungu anasema huwalladhi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka, amemtuma kwa watu ambao walikuwa hawajui kusoma wala hawajui kuandika. Alipeleka mtume kutokana na wao. Hii kutokana na wao maanake mtume na wazazi, amezaliwa na watu akalelewa na akafanya shughuli zake, akaoa, akafanya kila mambo ya khairati. Mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno ambayo yale yale aliyosema Nabii Ibrahim. Mtume huyu yatlu alaihim ayatihi, apate kuwasomea aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, wayuzakihim, na apate kuwatakasa kutokana na maasi mbalimbali, lakini wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na apate kuwafundisha kitabu, lakini awafundishe na sunna. Aya hizi mbili zina mahusiano makubwa, namna alivyoomba Nabii Ibrahim na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopokea maombi yale, na yeye akamleta mtume kwa sura ile ile aliyoitaka Nabii Ibrahim. Leo Waislamu, mazingira yote haya ambayo sisi leo tunayaona magumu katika kuendesha dini yetu, kuendesha mambo yetu, kuendesha zile taasisi zetu, ni kwa sababu sisi tuko mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sisi tuko mbali na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalna alayka alkitaba lin-nasi bilhaqq faman ihtada falinafsihi ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Zumar aya 41, inna anzalna alayka alkitaba linnas, inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaq, hakika yetu sisi tumekuteremshia kitabu wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabu hicho uwaongoze watu kupitia kitabu hicho.
Na kitabu hicho kimeteremshwa kwa haki, si vinginevyo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi, anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba muongozo wetu sisi wafuasi wake, wapenzi wake, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Waislamu popote walipo wakaenda mbali wakaachana nacho kitabu cha Qur'an, basi hawana wa kumlaumu, bali walaumu nafsi zao wenyewe, kwa sababu agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu. Inna anzalna alayka alkitaba, hakika yetu sisi tumekuteremshia wewe Mtume Muhammad kitabu linnasi, kwa ajili ya uongoze watu, bilhaqi, kwa haki. Aya ikaendelea akasema, famanihtada falinafsi, yoyote atakayefuata uongofu uliokuwemo ndani ya Qur'ani akaongoka, basi falinafsi, manfaa ya uongofu ule utarejea kwenye nafsi yake mwenyewe. Lakini waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yoyote atakayekwenda kinyume akapotea, basi madhara, matatizo, adhabu ya upotevu ule utarudi kwake mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, aya kama hizi zitufundishe na zitukumbushe nini wajibu wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuisome sana Qur'ani, tena kwa kuitafakari, tuone mafunzo yaliyomo mule. Ni kweli hayawezi kuendesha dunia hii. Aliwezaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waliwezaje maswahaba baada ya Rasulullah kuondoka? Maswahaba walishikilia kiasi kwamba Uislamu ulienea zaidi duniani kuliko hata uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walifanikiwa? Waliendelea kushika kitabu kile kile walichoachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo kuwa kwamba Qur'ani tunaifanyia katika baadhi ya maeneo, kwamba Qur'ani ni dua bwana, basi inabakia hapo, Qur'ani ni dua. Lakini hapana, sio dua peke yake. Qur'ani ina mafunzo, ina kila kitu ndani yake. Tukishika sawa sawa, kwa hakika tutaongoka kama vile maswahaba walivyoishika Qur'ani wakaweza kueneza Uislamu ukaenea duniani wakiwa na kitabu cha Qur'ani tu, wala hakukuwa na kitabu kingine chochote. Ilikuwa ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekileta kwetu iwe mwongozo kwetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.